Ifahamu safari ya Declan Rice kutoka West Ham hadi Arsenal. Declan Rice alizaliwa tarehe 14 Januari mwaka 1999 huko Kingston upon Thames, Greater London, Uingereza, akiwa na asili ya Kiireland kupitia babu na bibi zake wa upande wa baba kutoka Douglas County Cork. Alianza safari yake ya soka akiwa na umri mdogo. Alijiunga na akademi ya Chelsea mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 7, lakini aliachwa mwaka 2013. Baada ya hapo alijiunga na akademi ya West Ham United ambapo alionyesha azma na bidii kubwa na kufanikiwa kupenya hadi kikosi cha kwanza. The Rice alisaini mkataba wake wa kwanza wa kitaaluma na West Ham mnamo Disemba mwaka 2015. Alianza kuonekana kwenye kikosi cha wakubwa mwaka 2017 na haraka akawa mchezaji muhimu katika safu ya ulinzi na kiungo. Mnamo mwaka 2022 alichukua unahodha kutoka kwa Mark Noble na kuongoza timu kushinda taji la UEFA Europa Conference League mwaka 2023, ambapo ulikuwa ni ushindi wa kwanza mkubwa wa Ulaya kwa klabu hiyo tangu mwaka 1965. Katika msimu huo, The Rice alicheza mechi 50 na kufunga mabao 5, akionyesha uwezo wake mkubwa wa kiungo na ulinzi. Mnamo Julai 2023, The Rice alijiunga na Arsenal kwa ada ya rekodi ya klabu pound milioni 100 na kuwa mchezaji wa Kiingereza mwenye thamani kubwa zaidi katika historia. Alianza kucheza Arsenal katika mechi ya FA Community Shield dhidi ya Manchester City ambapo Arsenal ilishinda kwa penalty. Katika msimu wake wa kwanza alicheza mechi 51 na kufunga mabao 7, akionyesha uwezo wake wa kushambulia na kujihami. Alifunga bao lake la kwanza kwa Arsenal katika ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Manchester United. Awali, The Rice aliwakilisha Jamhuri ya Ireland katika ngazi ya vijana na timu ya wakubwa, lakini mnamo mwaka 2019 aliamua kuiwakilisha Uingereza. Tangu wakati huo amekuwa ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Uingereza akicheza mechi 64 na kufunga mabao 5. Alikuwa sehemu ya timu ya Uingereza iliyofika fainali ya Euro 2020 na Euro 2024. Mnamo Machi 2024 alipewa unahodha.